Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Ah, acha wewe tuzungumzie vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama unamuona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
Kwamba waliotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya Billnass na Nandy?
Harusi sio kwapa.
Kwa nini?
Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Wengine sio waoaji.
Sasa
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione Mwijaku kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hamisa hawezi kukubali kulia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai, hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake, njoo nifuate kaburini kwako. Sema Mwijaku amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.
Fred sio Mwijaku. Au ni Mwijaku tena?
So mimi si kaka yake.
Mbona Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize?
Sio kwa Hamisa, mimi ndo ninayekwambia. Hamisa ni mtu, nisikilize.
Akipewa range kwa kwenye mabango
Hamisa sio, ngoja nikwambie. Hamisa sio mtu ambaye labda unaweza ukamfanya kama banzoka, hilo kwa ujue. Hamisa ni mwanamke ambaye ana focus. Hamisa kila mwaka anaweka mipango yake. Hamisa anaweza kukwambia my brother, mwaka huu natakiwa nihudhurie event tatu. Mwanzo unaweza ukajua ni muongo. Hamisa akwambia tena mwaka huu unahudhuria event tatu. Katika event tatu, event moja ya kwako. Ufanye usifanye, sita replace. Anaweza. Ushamwona Hamisa kwenye shughuli zisizoeleweka.
Si ilikuwa mwisho ya nani ya birthday ya Gigy Money pale nani nani?
Gigy Money kwenye birthday hapo.
Ile aliiweka kwenye plani yake. Na kuelewesha. Yaani Hamisa sio mtu mtoka. Ndio nakwambia Hamisa ni mtu ambaye ana focus. Akisema hichi ndo anakifuatilia. Ninapokuambia Hamisa hawezi kugeuka nyuma. Namaanisha. Alafu sasa hivi Hamisa ni mkubwa sana.
Okay.
Tayari anafunguka, ana mipaka, yeye kasha anafanya vitu vikubwa huko.
Hivi
Aje amrudie mtu ambaye bado anapambana huko na kina Tesi sijui kina nani.
sawa.
Acha ni kumdharaulisha Hamisa.
Okay, sawa Mwijaku.
Hamisa is something, ngoja kwa niweke clear. Is something else.
Okay.
Kuna watu wakusema unaweza ukafuata kauli ya sio Hamisa.
Tesi hapo kwenye Tesi hapo amesema Tesi unasikiaje?
Hata kama mara ngapi Tesi anaitwa na bwana mkubwa mlomtaja anaitwa na wanasalimiana fanya lolote. Hamisa hawezi kumpigia simu akamuita hivyo. Yaani mwambie nakulipia frame ya duka, Hamisa mwambie nakulipia frame ya duka. She don't need that. Alishavuka huko. Ni jibwasha lukubwa. Ndio wewe muangalie tu. Mnyonge mnyongeni huyo mlomsema nani Fred. Chukua Fred mweka na Hamisa hivi. Fred huku Fred huku mweke Hamisa. Sawa? Huku Fred huku Hamisa. Mweke hivi. Alafu angalia mtu alio focus.
Hela naongea mzee.
Wewe unafikiri Hamisa ana hela?
Kwa hiyo unampigia Fred?
Hivi unamuelewa Hamisa wewe?
Ah, si ndio?
Unajua jalizo nyinyi hapa, ngoja niwaambie.
Rick Ross kampiga kitu kizito.
Nyinyi waandishi mna kawaida moja. Mfano kama nimekuja hapa nimeshika milioni 2 hapa, nikiwa hapa nyinyi mtahisi nina hela. Si mtaondoka, ah yule ana hela yule. Kafika katoa milioni 2 katupa hapa. Ndio fikra zenu. Utajiri wa mtu unakuja kwenye investment.
Hamisa kawekeza nini?
Utajiri ndio unakuja, utajiri wa mtu unakuja kwenye investment. Investment Hamisa kawekeza. Nyinyi hamjamjua kwa sababu Hamisa sio muongeaji. Najua hapa atachukia. Lakini miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye ardhi ndani ya taifa hili ni Hamisa. Mimi amenisurprise sana. Mbali na amewekeza hivi, mnajua kama Hamisa analima, ana mashamba makubwa, mnajua?
Mashamba wanazo mpaka kina Masanja.
Sasa pesa ya Masanja unafikiria mchezo unaweza kufananisha na mtu wako?
Sasa vitu vinaonekana Mwijaku.
Ishikile Ndio maana nakwambiaje, Hamisa sio mtu wa kupenda kuweka ndani, amefocus. Mwezi wa 12 kuna tukio atalifanya Hamisa kubwa. Wewe utanitafuta mwezi wa 12 mwaka huu hapa, utakuja utanifuata, utaniambia Mwijaku ulisema.
Ndio mnamuita.
December 2022.
Desemba 2022 tunauaga mwaka, atafanya tukio moja kubwa sana.
Tushaiweka kwenye historia.
Ekeni katika kumbukumbu zenu.
Sasa.